Kuhusu uwanja wetu wa Kaunda, kama ambavyo mnaona kile kifusi ambacho kilikuwa kimerundikwa hapa kwa muda mrefu hatimaye kimesambazwa kuweka leveling ya eneo letu, na kama ambavyo eneo linaonekana ni zuri zaidi, limependeza. Usambazaji huu umefanyika wiki iliyopita, na katika hili tunawashukuru sana ndugu zetu wa Yanga Die Hard Supporters ambao wao kwa kweli ndo wamechangishana pesa na wakatuletea hapa kwa ajili ya kukodi ile mashine ya kusambaza, lakini pia kukodi ile gari ambayo ilikuwa inabeba ile mashine iliyoletwa hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Yanga Die Hard Supporters kwa msaada huo mkubwa. Lakini pia katika hili tuendelee kuwaomba wanayanga kwamba eneo bado linaonekana kuwa lina gap kwenye maeneo mengi ili kukamilisha eneo lote la uwanja wetu wa Yanga. Kutokana na hilo, tunahitaji pia tupate msaada zaidi wa kupata kifusi kwa ajili ya kujazia hayo maeneo, ili tunakapokuja kuuchonga eneo la uwanja basi eneo lote liwe limekamilika kujaza kifusi. Na kwa namna ya kipekee pia nitoe ombi pia kwa ndugu zetu wa DART kupitia kwa mkurugenzi mkuu Dr. Edwin Mhede, kama atatusikia, tunaona kuna kifusi pale Jangwani kipo, kwa hiyo tungeomba kile kifusi basi waje watu wakimwage eneo hili. Tunahitaji kama lori 200 au 250 kwa ajili ya kukava eneo lile ambalo linaonekana kuwa bado. Kwa hiyo nitoe mwito kwa wanayanga kuendelea kuisapoti klabu yetu, kuendelea kusapoti uongozi kama ambavyo mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla amekuwa akisema na amesisitiza kwamba tuendelee kuwaambia wanayanga kwamba watakaoijenga Yanga ni wanayanga wenyewe. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba tunatoa michango ili tuweze kupata kifusi, tuweze kuurejesha kwenye hadhi uwanja wetu wa Kaunda ambao upo katika makao makuu ya klabu ya Yanga.